Ni dawa, majani yake ni dawa ya typhoid, vidonda vya tumbo na nini.
Kwa upande wa matunda kwa sababu ni ya kienyeji, walio wengi wanayabeza.
Hakuna biashara isiyo biashara kwa waraji. Rukia Makweta ni mmoja kati ya wajasiriamali ambaye amekuja na mbinu mpya ya kuuza matunda pori maarufu kama songwi, ambapo matunda haya kwa wale ambao wamekulia vijijini na wale ambao wameishi maisha ya kijijini, matunda haya si wageni kwao. Nikukaribishe mtazamaji wa Matukio Daima katika dakika 10 za mahojiano maalum juu ya kipindi hiki. Mimi ni Francis Godwin.
Kwa jina anaitwa Rukia Makweta, niko hapa Posta kama mama mjasiriamali. Kwa sababu mimi ni mjasiriamali, sichagui biashara ya kufanya. Kitu chochote ambacho naona kina upenzi, watu wanakipenda, na hivyo najaribu. Napenda kujaribu kwa kila kitu. Kwa hiyo matunda haya mimi nimeishi kijijini. Kwa hiyo kwa kule kijijini kwetu watu walikuwa wanayapenda sana. Na hapa mjini kwa kweli ni machache, na asilimia kubwa ya watu hapa mjini wametoka vijijini. Kwa hiyo niliwaza kwamba ngoja nijaribu kuweka nione watu watakuwa na mwitikio gani. Kwa hiyo kuna mama mmoja analima, aliniletea kutoka Ihemi, na akawa alikuwa yeye anatembeza kama hivyo. Mimi nikasema naomba ninunue mengi ili nijaribu kuyauza hapa. Ni kweli nimeyaweka hapa, watu wengi sana, kila mtu anayepita, umenikumbusha mbali, umenikumbusha mbali. Hivyo watu wamehamasika, wanayapenda sana. Kwa mfano nilianza siku ya kwanza na lita 2, nikaja nikaweka lita 10, leo nilikuwa na lita 15, lakini watu nimeona wana mwitikio mkubwa kwa sababu pia wengine wanaamini ni dawa, majani yake ni dawa ya typhoid, vidonda vya tumbo na nini, na matunda yenyewe yanasaidia sana kwenye masuala ya kumbukumbu na zile homa za uzeeni, yani yale magonjwa ya uzeeni nini, yanasaidia sana kwa sababu kadri mtu unavyozidi kuzeeka kumbukumbu huwa zinapotea. Kwa hiyo watu wengi wamehamasika mno mno. Na sasa mpaka saizi niliyaweka ilikuwa saa 3, kama saa 4 hivi, lakini yameisha, sina hata moja hapa. Kwa hiyo ndio hivyo yani.
Matunda haya maarufu kama songwi, ambapo matunda haya hupatikana katika maeneo ya vijijini, yanatajwa kuwa ni moja kati ya matunda ambayo yana faida sana katika mwili wa binadamu, kwani huboresha mmeng'enyo wa chakula, lakini songwi pia hulinda afya ya moyo, lakini pia huimarisha kinga ya mwili na husaidia afya ya mifupa. Lakini pamoja na hiyo, songwi imekuwa na faida kubwa katika mwili wa binadamu, husaidia kudhibiti ugonjwa na uzito, lakini pia kudhibiti tatizo la kisukari. Rukia anazungumzaje juu ya biashara hii ambayo ni biashara mpya yeye kuweza kuifanya?
Mimi nazungumza kwamba hii biashara iko vizuri na nilipenda isikate, yani msimu usikate, kwa sababu imekubalika sana sana, yani watu wengi nafikiri walikuwa wanatafuta wapi watapata, lakini karibuni sana kwangu, zipo na kesho zitakuwepo nyingi tu, karibuni sana, ila tu zinakata, msimu wake ni mfupi kwa sababu zinaharibika.
Biashara ya matunda ya songwi ambayo inatajwa kuwa ni miongoni mwa matunda asili kwa wakazi wa mikoa ya Nyanda za Juu Kusini, hususan mkoa wa Iringa, Wahehe wamekuwa wakifurahia sana, hasa wale wanaochunga mifugo aina ya ng'ombe. Kwa kwenda kuchunga ng'ombe wamekuwa wakitumia songwi hizi. Na kupitia biashara hii amekuwa na tofauti gani na matunda mengine ambayo amekuwa akiyauza?
Tofauti yake ni kwamba watu wanafurahia kwa sababu ni matunda ya asili. Watu wengi sasa hivi wanapenda vitu vya asili, kwa hiyo wanafurahia zaidi kwa sababu ya ule uasili.
Mzee Leonard Mlawa, mkazi wa Nyabura, wilaya ya Iringa, akiwa na miaka 77, anazungumzia umuhimu wa matunda haya ya asili na namna ambavyo jamii inapaswa kuweza kutoa kipaumbele kwa matunda haya.
Matunda hasa majani yake yana faida kwa kutibu typhoid. Nasisitiza kwamba kwa upande wa matunda kwa sababu ni ya kienyeji, walio wengi wanayabeza kupenda vitu vingine vigeni, lakini ni matunda yaliyokuwa mazuri tu ya kienyeji. Kitu mimi natumia mpaka leo, mpaka leo natumia mpaka leo.
Na mtazamaji, basi ni kushukuru sana kwa kuweza kuwa nasi katika mahojiano mafupi juu ya matunda asili ambayo ameingia mjini, matunda aina ya songwi ambaye si matunda mapya miongoni mwa Watanzania, raha hasha, matunda ambayo amekuwepo lakini wengi wamekuwa wakiyadharau. Rukia Makweta ameweza kuyaleta mjini na kuwa mbunifu wa kwanza kuweza kuleta matunda haya ya asili na kuweza kuyauza, na hali ya soko imekuwa kubwa. Lakini hapa mwisho wanataja namba zake za simu kwa wale ambao watahitaji kupata huduma hii ya matunda aina ya songwi.
Namba yangu ya simu ni 0775 67 10 48. Karibuni sana.
Ni Rukia Makweta huyu ambaye anapatikana Posta Manispaa ya Iringa mkoani Iringa, na ni mtu mwenye ulemavu ambaye amekuwa akibuni kila mbinu kuhakikisha kuwa anapiga hatua, na siku zote nakwambia safari ni hatua, na wapo wanaosema kuwa unaweza kuchafua, lakini thamani yako bado ingali baki pale pale. Na hii ni safari ya Rukia Makweta kuendelea kujitafuta. Mimi ni Francis Godwin.
Je, unatambua kuwa St. Dominic Savio Secondary School ni miongoni mwa shule 10 bora katika matokeo ya kidato cha nne? Basi sikia hii, shule za St. Dominic Savio na Caglielo Girls Secondary School ni shule zinazopatikana na kumilikiwa na Jimbo Katoliki la Iringa katika matawi ya shule zetu zote kuanzia nafasi ya Kids Daycare, elimu ya chekechea, awali na msingi, na kwa wale wanaohamia madarasa yote kwenye matawi yake yote manne ya shule za St. Dominic Savio Pre and Primary School. Shule zetu ni za kutwa na bweni. Shule zina usafiri wa mabasi ya uhakika na zinahakikisha mtoto anasafiri salama muda wote. Vituo vya daycare vinapatikana kwenye shule zetu za msingi. Mtoto anapokelewa kwa ajili ya malezi kuanzia miezi 3. Kwa upande wa sekondari zetu, tunapokea wanafunzi wanaotaka kujiunga nasi kuanzia kidato cha kwanza, wanaohamia kidato cha pili, kidato cha tatu na kidato cha tano kwa tahasusi zifuatazo: PCB, PCM, CBG, HGL, HGK na HKL. Shule zetu za sekondari tatu zote zinapokea wanafunzi wa dini zote. Kwa upande wa jinsia mbili zinapokea wanafunzi wa jinsia zote, yani wavulana na wasichana. Wakati katika shule yetu ya Kaglelo Girls Secondary School inapokea wasichana tu kuanzia kidato cha kwanza mpaka cha nne kwa sasa. Shule zina mazingira mazuri na yenye kuwavutia wanafunzi kujifunza kisasa na kwa vitendo. Shule zina maabara, maktaba na vyumba maalum kwa ajili ya kujifunza tehama. Shule zina walimu na watumishi wengine wa kutosha wenye sifa, vipawa, maadili na uzoefu wa kuwajenga na kuwalea wanafunzi kitaaluma, kimaadili na kiroho. Shule zinafanya vizuri sana kitaaluma na zimekuwa zikiongoza mkoa wa Iringa kwa miaka kadhaa mfululizo. Kwa upande wa shule zetu za msingi, katika mtihani wa taifa wa kumaliza elimu ya msingi yani PSLE, shule zimekuwa zikiongoza kwa wanafunzi wote kufaulu na kupata daraja A bora sana, huku zikiwa na wastani wa juu kuongoza mkoa. Kwa upande wa shule zetu za sekondari, wanafunzi wote wamekuwa wakifaulu kwa kupata division 1 wote na division 2 zikitoka ni chache sana. Shule za St. Dominic Savio zinalea na kukuza vipaji mbalimbali vya watoto katika nyanja mbalimbali. Shule zetu zinafanya ziara mbalimbali za kimasomo, yani statua, kwa kutembelea maeneo mbalimbali ndani na nje ya nchi kwa ajili ya kujifunza kama vile Italia, Dubai, Kenya, Uganda, Zambia, South Africa na kwingineko. Usaili unaendelea kufanyika na fomu zetu za kujiunga na shule zetu za awali, msingi na sekondari zinapatikana kwenye shule zetu mtandaoni na kwenye vituo vya mikoa na miji mbalimbali. Kwa mawasiliano zaidi tembelea tovuti yetu ya www.stdominicsavio.co.tz ama tupigie simu namba 0719501170 au 0754074303 au 0745114386 au 0757009418. Karibu St. Dominic Savio Schools kwa elimu bora kwa ajili ya maisha ya sasa na ya baadaye. Sisi ni St. Dominic Savio Schools, tunasema we learn for life but not school.
Kwa afya yako na ubora wa maisha yako unahitaji maji yaliyo safi, salama na yenye ladha halisi ya asili. Karibu utambue ubora wa Sifu Natural Mineral Water, maji ya madini asili yanayotoka kwenye vyanzo salama vya Mafinga, Tanzania, yakichujwa na kuandaliwa kwa viwango vya hali ya juu kabisa vya ubora. Furahia ubaridi wa maji safi kila unapohitaji. CF Natural Mineral Water inapatikana katika ukubwa mbalimbali kwa matumizi rahisi na Na ya uhakika. Chagua maji unayoyaamini, chagua ubora unaostahili, chagua CF Natural Mineral Water. Kwa mawasiliano na kuweka oda, wasiliana nasi kupitia 0762123736 au 0769440834 au barua pepe cfcompany100@gmail.com. CF Natural Mineral Water, maji yenye madini asili kwa afya na uhai wa kila siku.